Rasmi, naomba niendelee. So kuanzia kwa mwaka huu Januari mpaka Septemba kwa mkoa wa Morogoro walioko kwenye huduma jumla yao ni 65,098, kati yao wanawake ni 44,005, wanaume ni 21,093. Na walioko kwenye dawa jumla yao ni 61,615, kati yao wanawake walikuwa ni 41,605, wanaume 20,010. Na kwa waliopimwa kwa mwaka huu jumla yao ni 153,676, kati yao wanaume ni 64,973 na wanawake 88,703. Na waliogundulika kuwa na maambukizi katika upimaji huu jumla yao walikuwa ni 11,809, kati yao wanaume walikuwa 4,819, wanawake 6,990. Na kiwango cha maambukizi, katika hawa waliopimwa, walioko kwenye huduma na walioko kwenye maambukizi, kuna halmashauri kama Morogoro Manispaa ambao wanaongoza kwa kuwa na wagonjwa wenye maambukizi ya VVU ambao ni kati ya wale 1,809 kutoka Morogoro Manispaa walikuwa 2,365 ambao wanawake walikuwa 1,515 na wanaume 850. Halmashauri nyingine ilikuwa ni Kilosa ambayo yenyewe ilikuwa na jumla ya walioko kwenye maambukizi 2,350 ambao kati yao wanawake walikuwa 1,275 na wanaume 1,075. Asante.
Mkoa wa Morogoro ni miongoni mwa mikoa iliyoathirika kwa kiasi kikubwa na virusi vya ukimwi, na manispaa ya Morogoro ina maambukizi makubwa ukilinganisha na halmashauri nyingine, na hii ni kutokana na sababu ya kijiografia ambayo ni njia panda ya kuelekea mikoa mingine na nchi jirani. Jiografia hii inasababisha mwingiliano mkubwa wa watu kutoka sehemu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Kutokana na suala hilo, tunaomba serikali itusaidie kuimarisha zaidi huduma za upimaji wa VVU na huduma zingine zinazohusu VVU na ukimwi. Ndugu mgeni rasmi, sisi wana Morogoro katika kuhakikisha tunatekeleza kwa vitendo mikakati ambayo serikali imeiweka, tunakuahidi kutoa ushirikiano katika kutekeleza mikakati yote. Tutaendelea kujitokeza kwa wingi kupima VVU na kuendelea kuhamasisha wengine, hasa wale makundi maalum, kupima na kuweka mikakati ya kuachana na matendo hayo. Tunatambua kwamba kujitokeza kupima ni njia ya kwanza ya kuchukua hatua, hivyo tutaendelea kuhamasishana na kujitokeza kwa wingi zaidi. Pamoja na hilo, tunatambua ombi la pamoja na hilo tunaleta ombi la kuboresha huduma rafiki katika vituo vyetu ili kuvutia watu wengi kujitokeza kupima na pia kuongeza vituo vya tiba na matunzo, yani CTC, ili kupunguza umbali mrefu wa kufuata dawa na kupata huduma nyingine za kitabibu. Ndugu mgeni rasmi, tunaomba uendelee kuhamasisha wenza wa kiume na wanaume wote kwa ujumla ili nao wachukulie kwa uzito mkubwa suala la upimaji wa VVU na kwa kushirikiana na wenza wao kutoa elimu kwenye ngazi mbalimbali, kwa kuwa ushirikiano au mwitikio wa wanaume umekuwa mdogo ukilinganisha na wanawake.